Kando na wakati wa kumbatia maendeleo pia vilevile ni sasa.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tuangazie visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Nakuru vilivyokithiri siku za hivi majuzi.
Na kikundi cha uhalifu cha Confirm kiligonga vichwa vya habari mwezi Julai mwaka uliopita kwa kuhusika na mauaji ya wanawake sita eneo la Mawanga, Bahati, kaunti ya Nakuru kwa kipindi cha wiki moja.
Na mtazamaji, ila genge hili limeonekana kuongeza makali yake siku za hivi karibuni kwa kuwapora wakazi wa Nakuru simu, vibeti na vifaa tofauti.
Katika muda wa chini ya mwaka moja, Nakuru imegonga vichwa vya habari kutokana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama. Magenge ya uhalifu yamekita mizizi kwenye vitongoji vya Nakuru Mashariki na Nakuru Magharibi na hata kupewa jina la Confirm, magenge ambayo hujihusisha na wizi wa kimabavu pamoja na mauaji. Katika kijiji hiki eneo la Kiamunyi, Nakuru Magharibi, tunapata familia ya Simon Mburu. Imekuwa miezi 4 tangu mwana wao kufariki baada ya kudungwa kisu na wahalifu ambao walimvamia mita chache kutoka nyumbani na kutoweka na simu yake. Sharon Wangui Mburu mwenye umri wa miaka 17 alikuwa mwanafunzi wa kidato cha nne na alivamiwa alipokuwa anarejea nyumbani kutoka kanisani tarehe 18 Septemba.
She was being assisted. That's the time she whispered to me that she has been stabbed from behind. I requested the doctors to check on that, and as when they checked, actually there was a big scar.
Mauaji ya ghafla ya Sharon yameiacha familia hii ikiwa na majonzi.
Kwa sababu hata mimi hapa nikiwachwa sifungwangi mlango na nikaa ndani, kwa sababu mimi kama nimefungwa juu, lakini kama serikali watuchungi, kwa sababu kama wangekuwa wanachunga baada wangu kukufa wengine wangeuliwa, unaona, ingekuwa huyo wangu ndio ameuliwa, lakini bwana watoto wanne tena walirudi wakafuata wakakufa.
Genge hili la Confirm linaaminika kuanza miaka 10 iliyopita, nia yao wakati huo ikiwa kuwalaghai watu fedha zao kupitia kwa rununu na kuwapigia simu wateja kuwauliza wahakiki kuwa wamepata pesa maarufu Confirm. Jamaa huyu ambaye tunampa jina Kevin anasema aliwahi kuhusika na genge la Confirm kwa miaka 2 na kuasi uhalifu huu wakati waliongeza makali yao kwa kuhusika na mauaji.
So mi nilijoin kama 2014 hapo mpaka 2018. Nimekuwa na kitu ilifanya nikajoin kitu kama hiyo ni peer pressure.
Genge la Confirm linaaminika kuanzia eneo la Kivumbini Nakuru Mashariki na wahalifu kusambaa hadi maeneo ya Flamingo, Ronda, Kaptembwa, Pondamali, Stima Line, Jasho, Bangladesh, Shabab, Mauki, Mwariki na YMCA ambako wanaishi na kutekeleza uhalifu huu. Genge la Confirm liligawanyika na kuwa na vikundi vidogo. Makundi haya yaliyoibuka ni Mauki, Nyuki, Gaza, Jerusalem, Boston Brothers na Watizedi.
Within these criminal gangs also, they have their own structures. And the structures are that you'd get a better position of leadership by the number of people that you have killed. And for that reason, you see some signage.
Magenge haya ya uhalifu yaliyoanza zaidi ya miaka 10 iliyopita kwa kuwalaghai watu pesa kwa rununu zao, sasa yakinoa makali na kuhusika na wizi na hata mauaji ya wakazi wa Nakuru. Kwa familia ya Sharon Mburu na wengine ambao wamepoteza wapendwa wao, swali kuu ni je, uhalifu huu utamalizwa lini? Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.